Bwana, karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, na leo bila shaka uko na mtangazaji wenu hapa Amani Maswaga. Nimepata nafasi nzuri sana ya kuweza kumhoji president wa Babondo hapa London, Canada, Ontario. So ataenda kujitambulisha kwa majina yake ili tuweze kumfahamu zaidi. Yeye ndio president wa Babondo hapa Ontario, Canada. Mambo vipi president?
Salama.
Salama sana. Bwana, nimepata nafasi nzuri ya kuweza kuongea na wewe. So ningependa ujitambulishe majina yako ili watu waweze kufahamu zaidi.
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji, nimeshukuru kwa kupata fursa ya leo kwa kunialika kwenye TV ya Green Venture. Nashukuru sana kabisa, maana nimeona hii TV yenu ni TV kubwa na nashukuru sana kwa kupata huu mwaliko, maana ni mwaliko mkubwa.
Asante sana. Ungeenda kujitambulisha ili watu waweze kufahamu zaidi kwa majina, unaitwa nani na unafanya shughuli gani?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Pablo, hiyo ndio jina yangu ambayo inafahamika sana, ila kwenye ukoo wananiita Kalonda Lwendo. Hayo ndio majina ya ukoo.
Asante sana. Asante sana president. Tunajua wewe ni president wa Babondo hapa Canada, Ontario, London. Vipi ungeweza kutuambia so ilikuwa kuwaje mpaka ukafikia kuwa president wa Babondo hapa London, Canada?
Aya, asante sana. Mimi nafikiria kuwa kiongozi wa Babondo London, kama nimefikiriaje, mimi nafikiria cha kwanza kilichosababisha nifikie kuwa kiongozi wa Babondo London, kwanza ni kuwa Mbembe. Hicho ndio cha kwanza, ndio kitu ambacho najivunia cha kwanza, na ndicho kigezo kilichosababisha kuwa kiongozi wa Babondo London. Cha pili, ndugu mtangazaji, ni kwamba kwa kuwa kiongozi haujichague wewe mwenyewe, ila watu ndo wanakuchagua kwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo hiyo ndo fursa ambayo nilipata, watu waliniamini, wakaona ni vema niwatumikie kwa muda, niwe kiongozi wao, niwe mtumishi wao. Asante sana.
Asante sana. Na walikuaminiaje yani mpaka wakafikia kuchagua wewe sio kuwa mtu mwingine? Kwa nini wamekuchagua wewe? Promise. Why wamekuchagua wewe?
Aha. Yaani hapo ni kama vile tuangalie hata kwenye TV yenu nafikiri mpo watu wengi huko.
Ndio.
Ila leo ameona hamna, leo tunaona ndugu mtangazaji Amani Maswaga aje afanye interview.
Ndio.
Yaani walikuona umetosha kwa hiyo sehemu. Na hata watu wangu huko nyuma waliona hamna, sisi tunaona ndugu Pablo anatufaa na anaweza kutuongoza kufikia pale ambapo tunapenda tufike. Nafikiri labda hilo watu wenyewe ndo waliona ninafaa zaidi, ila sio mimi kujiona nafaa.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Kwa watu ndio walikuona unafaa zaidi kuwa kiongozi. Na hivi najua uko president, unafanya kazi ya president wa Babondo hapa London, na vile vile una shughuli zako zingine, sijui kazi, familia. Sa unawezaje kumaintain vitu vyote, yani kuhusiana na kazi, familia, unawezaje kumaintain vyote pamoja na president? Kwa hiyo unawezaje hizo zote shughuli na zimaintain kivipi?
Kwanza swali yako ni nzuri, na hiyo naona ni swali ya msingi.
Mm. Mm.
Kwa kusema ku maintain, naona hapo naenda kwa Kiingereza, ila nafikiria kwa Kiswahili safaa nafikiri labda ni aha ya hapo kwa kumudu, mimi nafikiria emo ya Babondo, hiyo ndio lugha yetu sisi tunaita kwa Kibembe, emo ya Babondo ya London.
Mm. Mm. Unawezaje kumudu?
So tunaposema emo ya Babondo ya London, haijamaanisha kwamba ni kampuni, haijamaanisha kwamba ni kiwanda cha mtu, inamaanisha ni ukoo wa Babembe wote, haijalishi ametoka kwenye nyumba gani ya Wabembe.
Mm.
Maana tuko na vile yale manyumba kwa lugha za wenzetu wanaitaga makao ukoo, yaani huyu umetoka kwenye ukoo wa fulani, huyu ukoo wa fulani. Sasa hiki tunaita ni nini? Ni Wabondo wote, yani kwa ujumla wetu wote bila kubagua. Kwa hiyo mimi nafikiria changamoto naipata kwa familia yangu mimi ni pale ambapo panatokea shida fulani, inahitajika nitoke nyumbani niende.
Mm.
Huko kwa muda ambao sijui hata nitarudi saa ngapi.
Mm.
Hiyo ni changamoto kidogo. Changamoto nyingine inakuwa kulingana na maisha yetu ya kawaida, maana kuna sehemu ambako napata kipato ili nikizi mahitaji ya familia yangu. So hiyo sehemu ambayo napata hicho kipato changu, nafikiria inakuwa sasa ni vigumu kidogo. Inakuwa uko kule kazini, mara nimepigiwa simu, "E bana, mimi nimepata tatizo fulani, nimefisha. Oh, bana, sisi hapa tumejifungua. Oh, mtoto wangu anapenda kuolewa." Sasa simu zinakuwa nyingi, alafu kule bado uko na changamoto na unapenda umalizie hata yale masaa kule kazini. Sasa unakuta masaa yenyewe inakuwa haijamalizika, simu zenyewe zinakuja nyingi, na isitoshe labda uko umepanga ukitoka pale unaenda labda kwenye matibabu hospitalini, unapeleka mtoto, unafanya nini. Sasa unakuta inakuwa sasa changamoto. Sasa utafanyaje? Utajigawaje kwenye ule muda ambao wanakuhitaji na muda wa kwenda kwenye hizo shughuli zingine za familia? Hapo ndipo palipo na changamoto. Ila kwenye hii kazi nilichopenda mimi maishani mwangu, mimi napenda changamoto sana.
Mm. Mm. Napenda changamoto.
Sasa zile changamoto mimi naona ni kitu kizuri kwangu, maana zinanikomaza kwa njia moja au nyingine, kwa hiyo ninazipenda zile changamoto.
Vizuri sana President wa Babondo hapa London. Sawa, najua unajua kazi ya upresident wa Babondo, vile vile mtu akiwa president kuna vitu vinatokea kama changamoto kwa kufanya kwako kazi na wale watu ambao unafanya nao kazi. So unapata changamoto gani kwa wale watu ambao unafanya nao kazi wewe kama president wa Babondo hapa London?
Ya, asante.
Mm.
Nafikiri changamoto kwa wale watu ambao nafanya nao kazi, sijui unamaanisha sijui wanakamati wenzangu au unamaanisha kwa ujumla wa Bondo wote?
Mm. Yaani wote kwa ujumla kuhusiana na wakamati wa Bondo wote yani.
Okay. Unaposema kwa ujumla wetu wote, mimi nafikiria changamoto ndizo tulizopewa. Yaani kama tulikaa pale tukasema tukae pamoja ni kwa sababu ya changamoto. Kwa hiyo zile changamoto zinakuja kabisa, hauwezi ukaziepuka, maana tunaambiwa nchi inaundwa na watu wengi. Kuna walemavu wa mwili, walemavu wa akili, walemavu wa kufikiria, wazuri wa kufikiria, watu ambao wana uwezo wa juu wa kufikiria tena. Yaani wote wanakuwa wamo, na wale wa uwezo wa kawaida wa kufikiria, au wote wapo kwenye kikundi.
Mm.
Kwa hiyo unapoona watu wote wa namna hiyo wapo kwenye kikundi, yani inamaanisha kwamba changamoto hautaziepuka, maana kuna wale wenye kuwa hata na akili nyingi zaidi yako na kuna wale wengine wana akili ndogo sana zidi yako.
Mm. Kweli kweli.
Sasa hizo ndo nafikiri hapo, hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu hauwezi ukaepukana nayo, yaani ni lazima utakaa tu pale, maana na hao watu tena, cha ajabu ndugu mtangazaji, hao watu ndo wamekuchagua.
Mm. Hawezi kuepukana naye. Mm. Hao watu ndio wamekuchagua.
Ehe, ndo wamekuchagua.
Ah, sawa sawa. Safi sana bwana president, na najua uko president, ila ningependa kuambia watu na kuhusiana na Babondo hapa London. So inahusiana na nini zaidi sana kwa jamii ya Wabondo hapa Canada?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Mimi nafikiria una maswali mazuri na yananivutia kweli kweli.
Mm. Asante.
Naona yananipa hata changamoto kidogo wakati wa kujibu.
Ndio. Sawa sawa.
Ila unapoongelea swala la kwa nini tuliona ni vema tuweke M ya Babondo di London, nafikiri hichi hapa tumekiweka kwanza, tumeona tupo ugenini, na watu wanapokuwa ugenini inabidi mnajitahidi mnakuwa pamoja.
Yeah. Mm. Yeah, baba. Mm. Ndio. Mm.
So tulichokifanya sisi tuliona bora tujikusanye.
Mm.
Tukijikusanya, yani tutakuwa na nguvu.
Mm.
Na sisi kama Wabembe tuko na slogan ambayo inasema kwamba elongo ibula ibita, ila tunaanzaga ekindo ki elongo ebula ibita.
Mm.
Kwa hiyo indo ki. Sasa tunaposema indo ki, inamaanisha ule wingi wetu.
Yeah.
Aha, sasa ule wingi tutaupataje ikiwa kila mtu yuko kwake?
Mm. Mm.
Inakuwa ni vigumu.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi sasa tuone amna, inabidi tujikusanye tuwe pamoja. Maana kule majumbani wewe unapozaliwa unakuta kuisha kwa tu kiongozi yuko pale.
Ndio.
Sasa huku tunapokuja huku unakuta hamna kiongozi, maana tumekuja tumetoka sehemu tofauti.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo naweza nikaelezea hapo, ni sababu mojawapo nilizoona hapana tuwe pamoja. Sababu nyingine ya pili, huku tunakuja tunakuta watu wakakaa tu ndani, eh? Unajua hawatoki nje ovyo ovyo. Sasa kule kutoka nje, yani inakuwa ni ugonjwa moja kwa moja. So tukaona hapana, watu wetu hawapaswi kuumwa kisa kuwa na mawazo. So tukaona ni vyema tuwe pamoja, tukajikusanya, tukaambia wenzetu bana, hapa hamna, ukikaa peke yako utaumwa, utakosa hata sehemu mtu akusaidia hata mawazo. Na wakati angekupa mawazo fulani yangekuondolea hata ile stress ambayo uko nayo, ingekuondolea yale mawazo ulionayo. Sasa nafikiri hiyo ni nyingine ambayo tuliona ni vyema sana tuweke kikundi chetu. Sababu nyingine ya tatu ni kwamba Emo ya Babondo tunasema ni ukoo.
Ndio.
Tunaposema ukoo ni kitu ambacho tunasema ni Babondo wote, yani kwa ujumla wetu wote. Yaani inamaanisha hapo tulikuja huku, hakuko watu ambao alikuja na mjomba, hakuja na shangazi. Kuna yule ambaye alikuja na baba, hakuja na mama. Na kuna yule ambaye alikuja na baba na mama, lakini hakuja na mdogo, hakuja na kaka. Kwa unakuta yani kila mtu alikuja kwa jinsi yake. Unaona? Na kuna wale ambao kabisa wakaja na familia kubwa, na kuna wale ambao labda hawana, yani yuko pale yuko peke yake. Sasa au wote tulivyounda hiki kikundi, ndugu mtangazaji, nakwambia tuliona mafanikio fulani. Yani mpaka watu wakasema oh, okay, hapa tunaanza kuona umuhimu sasa wa Emo ya Babondo. Yani sijui unanielewa hapo ndugu mtangazaji.
Hapo nakuelewa vizuri.
Aha. Kwa hiyo hayo mambo ambayo tumefanya hapo kuweka Emo ya Babondo di London, yani inatusaidia wakati tunapokuwa na shida, au mtoto anakuwa amezaa, au mtoto anakuwa na sherehe fulani, yani tunashirikiana naye, tuko bega kwa bega. Yani anahakikisha pale yupo na mjomba, yuko na shangazi, yuko na babu, na ambao ndio sisi hao. Yeah.
Asante sana Bwana President. Hivi kwa Mbembe anayetutazama kwa sasa hivi akipenda naye ajiunge kwenye kikundi cha Emo ya Babondo di London, ko anaweza akafanya kitu gani ili aweze kujiunga kwenye kikundi cha
Aha, asante sana. Mimi nafikiria hiyo swali ni nzuri, na sisi wabembe wa London au hata wa Canada, sisi kwanza hatuna shida. Kwanza hatuhitaji hata yeye aje atutafute. Maana sisi wenyewe tunaposikia sehemu fulani kuna mbembe, tunaenda moja kwa moja, tunaenda kumuona, tunamtembelea, tunamwambia bana, sisi tuko hapa, tunafanya 1 2 3. Na 1 2 3 tunaoifanya tunasaidiana, tunachangisha kidogo ili mradi tusaidie yule mwenzetu ambaye atakayepata shida kesho, mwenzetu ambaye atakayepata furaha kesho, mwenzetu ambaye anaweza akaumwa kesho. Unasikia? Hey, hilo ndio jambo ambalo tukwenda kulifanya. Maana kule majumbani hayo mambo yalikuwa yakifanyika. Unaona, oh, fulani amezaa eti, basi tumsongee hata ugali tumpelekee. Hasa huku ile mambo ya kupeleka ugali wakati mwingine inakuwa imepungua, hatutampelekea ule ugali.
Ndio.
Yaani tunatafuta sasa vitu fulani ambavyo tutampelekea ili tumsaidie kwa ule wakati ambao anakuwa ana shida au wakati ambao anakuwa ana furaha.
Bwana shida.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi naambia mbembe yote yule ambaye yuko tayari, ambaye anapenda kujiunga na Emo ya Babondo di London, tunamkaribisha, karibu sana.
Asante.
Na isitoshe ndugu mtangazaji, mimi nashukuru kwa sababu hii TV yenu itakwenda kupeperusha hizi habari zetu, na isitoshe nafikiria hata nani watakuwa wanauliza, bana, nisikia mlikuwa mkioji mtu fulani, haya mnaweza mkamuelekeza.
Asante sana. Ndio.
Na kwa wale ambao hawana namba zangu wanaweza wakazipata, anaweza akanipata kwa 226 224 7410.
Ndio.
Kwa hizo ndo namba zangu.
Kwa hiyo unaweza ukazirudia tena ili mtazamaji aweze kuzielewa vizuri.
Aha. Okay, kwa kuzirudia namba za simu ni 226 224 7410.
Ndio.
Kwa hiyo akipiga kwenye hizo namba nafikiri atanipata.
Kabisa.
Aha. Akiona labda nimekawia kupokea, yeye atume ujumbe tu, aende WhatsApp, aende sijui kwenye namba ya kawaida atume SMS au kwenye ujumbe wa sauti, nafikiri nitausoma na nitakwenda kumtafuta mimi.
Ndio. Asante kwa mtazamaji ambao unaotutazama kwa kipindi hichi. Niko na piga mazungumzo kidogo na president wa Babondo hapa London. Tayari ametaja namba zake pale, kama we ni Mbondo ambaye ungependa kujiunga kwa kundi Ya Babondo hapa London. Kwa unaweza test hiyo namba, unamtest kwenye WhatsApp au unampigia simu mara kwa mara moja, kwa hiyo ili uweze kuzungumza naye zaidi. Bila shaka tunaendelea na mazungumzo na president wa Babondo hapa London. Kwa angependa kutuambia vipi kuhusiana na kazi yake ya Babondo hapa London. So President, hivi tungependa utuambie kuhusiana na tayari umezungumzia kuhusiana na changamoto zako ya vipi. Kwa hiyo yani unaonaje umuhimu wako wa kazi, yani kazi yako inaendeleaje kwa sasa hivi kwa kuwa kama president wa Babondo in London, kwa inaendeleaje kwa sasa hivi?
Mimi nafikiria hapo, ndugu mtangazaji, kulingana na yale ambayo tunayapata kama mazuri kwenye kazi ni kwamba nafikia wakati nafahamu watu ambao nilikuwa sijategemea naweza nikawafahamu, ambao nilikuwa sijategemea naweza nikacheka hata na wao au tukapata mazungumzo ya kutosha. Na kikubwa hapo, kulingana na faida kubwa ni kwamba unapotumikia watu vizuri, hiyo ndio faida ambayo mimi nahisi nitakayoipata huko mbele. Ila nategemea Mungu mwenyewe atanilipa, maana nimetumika nusu kidogo, nimesaidia kuboresha sehemu mbalimbali. Maana tunapokuwa uzuri ni kwamba tuko kwenye hichi kikundi, sijui kama hata mtu ambaye anavuta mibangi, si tunamwendea, tunampa ushauri.
Ndio.
Sasa tunapompa ule ushauri na ule mtu afikia kuacha, hizo ni faida kubwa. Unaona, kuna wakati mwingine hata watu wawili au wapendanao wawili wanaweza wakawa na matatizo, au wanandoa wawili wakawa na matatizo, au ndugu na ndugu wakawa na matatizo, kaka na dada wakawa na matatizo. Hiyo ni kazi ya M Ambondo London. Wakija kwetu sisi wakituambia, tunaenda pale tunawaambia. Sasa tunapowaambia na wale watu wanatusikia, wanajisikia furaha, na hiyo ndio furaha ambayo nasema ninaipata. Kwa sababu gani? Natatua matatizo kwa njia moja au nyingine, mimi pamoja na kamati. Niko na wenzangu, siko peke yangu. Nina kamati kabisa ya. Unaona? Na unapoongelea M Ababondo di London, ndugu mtangazaji, ni kwamba M Ababondo di London tupo hapa London, tupo na wenzetu ambao wako St. Catherine, tupo na wenzetu ambao wako Hamilton, tupo na wenzetu ambao wako Burlington, na tupo na wenzetu ambao wako Kingsville pamoja na Leamington. Kwa ukija kuangalia tuna ukubwa fulani hivi. Kwa hiyo ukienda pande za kusini mwa London, ukienda kule utakuta tupo na watu huko. Unatembea kwa gari kilomita 200.
Ndio.
Ukitoka hapa kwenda pande za St. Catherine na penyewe ni hivyo, karibia kilomita 200. Kwa hiyo ukiona hapo kuna upendo fulani. Maana tuko pamoja, tumeungana, na wandugu wanapokaa pamoja kwa unaoneshana upendo kama huo. Nafikiri hiyo ndo niseme ni kitu ambacho nimekiona kama vile ni faraja kubwa inanisaidia na imesababisha hata mimi ikanipa nikasema okay, inabidi nitumikia hao watu, maana mtu anapoitwa mtumishi kwamba ninafanya yale ambao wao wananiambia niyafanye, sifanye yale ambao mimi napanga kuyafanya. Kwa hiyo ndio hivyo, mara tunakuwa na mikutano, tunakusanyika, tunapanga tufanye hiki, tupange hiki. Sasa yale yote mambo ambayo tumeyapanga yanapopata suluhisho fulani, hapo inakuwa ni kitu ya kufurahisha zaidi kwenye kazi yangu.
Asante sana. Kwa kumalizia malizia, bwana president, vipi ungependa kuambia watu nini? Chochote tu ambacho unaweza kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi, unaweza kuambia kitu gani?
Yeah, ambacho naweza nikaambia watu wale Wabembe, na labda ndugu mtangazaji, nikienda kumaliza bila kuongea hata Kibembe kidogo, labda akasema sasa huyu vipi, huyu Mbembe au wapi?
Yeah. Sawa sawa bora. Yeah, ndio.
Ine nile Mbembe Mbondo, nile mwana wa bashalangwa, nile mshalangwa, lakini kwa ino ikyanga ngoteno ni aba ya Mbondo, kwa imaanisha nile Mbondo, kwa fupi nile Mbembe Mbondo. Na wabibyo ninaona mwana wose wa Mbembe Mbondo ueke mchino vile chinabala hano ike navala mavile karibia matano na chichose vile chinabala ikilile bale batoto bikibyana kwao isambia na vile alandani chile vile mbuba Kwa hiyo kwa vivyo ninaho na bala boss baike nchino vile Babembe babo bashina hungwa uno msau wa imu yambo London bamanye nibo lono suku bapata icho neema iyetani na ino radio ya ino TV ya Benja, yani ile TV ya Mulo niveau ya Ontario, na ile TV longe amilikiwa na Beto bana. Ike na lungwa amilikiwa na Beto bana kabisa ile to ya Mulo. Kwa hiyo omona onalola hao mona mbondo bili hivi ali wa Mulo. Ali wa Mulo ye mantu wose ule. Ule mtu obanda na imu ya di London. Kwa hiyo kwa vivyo ninaona Babembe bose bala bali chino village na bala hano London, Hamilton, Burlington, St. Catherine, Leamington, Kingsfield. Kwa hiyo babos tohitaji evo bacho tu ane amwe. Ilo ki kula ibita. Kwa hiyo twahitaji Babembe bose bachwe na nusu hama ila shimo tena mbele. Ni kwamba ndugu mtangazaji, na mimi ningeomba, yani sisi Wabembe tunafanya hiki kitu kwa niaba ya watoto wetu, na ningeomba hata wale wengine wenzetu ambao watasikia taarifa ambao sio Wabembe, labda ni Mfuliru, labda ni Mushi, labda ni nani, na labda maeneo wanapoishi hawajaanza kitu kama hichi, ingekuwa vizuri na wenyewe waanze, maana hizi grupu ni grupu za familia, ni ukoo wenu, ni familia. Yaani hiyo hapo inakusanya ninyi wote, yaani ile kabila yenu, yani kabila ya Wabembe, moja sisi hatuna shida, na sio hapa London. Wale wenzetu ambao wako sehemu zingine, ikiwa uko British Columbia, ikiwa upo Quebec, upo na Yambondo, yaani wewe sema tu city uliopo, nafikiri namba tumeshazitaja, tutakuelekeza tu bwana, upo sehemu fulani eti haya, tafuta, chukua namba hizi hapa, pigia huyo mtu atakupa maelekezo. Unaona jinsi gani jinsi tulivyojipanga. Yaani tumejipanga kwa jinsi ya ni kama vile taasisi. Ni kama vile taasisi. Naposema taasisi, yani utumiaji ni mzuri. Utendaji kazi umejigawa kwenye vipengele. Tupata na kiongozi wa juu ambaye anasimamia Canada mzima. Anaitwa ndugu Ehute. Kwa hiyo ukija kuangalia hapo kuna ukubwa fulani wa mbondo kuliko ukubwa fulani wa mtu binafsi. Wale wenzetu ambao wanakaa kwenye mambo binafsi, naomba wajitoe huko, waje tukae pamoja kwenye emu ya Babondo di London. Kwa hiyo ndio taarifa yangu ambayo nawapelekea wenzetu Wabembe na wala sio kwa Wabembe, na wenyewe waanze mambo yao huko pembeni ili na wenyewe wajiendeleze, maana tunahitaji maendeleo ya Babondo na maendeleo hata ya wengine wenzetu ambao wametuzunguka.
Asante.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Bila shaka asante sana. Leo nilikuwa na president wa Babondo hapa London. Asante sana. Kwa hiyo bila shaka wewe mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Kaka Benja TV. Bonyeza button nyekundu hapo chini ili uweze kuweza kupata update kali kama hizi. Na nilikuwa na president wa Babondo hapa London. Na tunaenda kumalizia kipindi chetu. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Tutaonana. Bila shaka alikuwa ni mtangazaji wenu hapa.